Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tumefika sehemu ambapo tunakuja kumtafuta mama dokta. Anaitwa Mama Sifa. Mama Bahati.
Bahati.
Mama Bahati ndugu yangu utaelewa.
Yeah.
Wameandika Mama Bahati pale, mpenzi mtazamaji, ni mtu ambaye trendi sana huku mtaani huku Uvira nzima wanamjua, ila tu wewe ambaye ulikuwa uko online kipenzi wa Kibenge TV ulikuwa bado hujapata fursa ya kumuona. Naitwa Rashidi Lusambo Brino International nikiwa na
Amida Kabange.
tumefika Mida Kabange.
Ya, tumefika nyumbani kwake maana leo tunaenda kuhojiana naye mawili matatu, atakwenda kutuambia ni anatunza kwa mtindo gani. Maana kila mganga ana mtindo wake wa kutunza. Naye atakwenda kutuambia anatunza kwa mtindo gani. Na gisi ninavyoona kuwa nyumba yake ndio hii hapa ambapo tu.
Mlango uko hapa hivi, kwa sisi tunapitia zetu hapa hivi.
Ni Kibenge TV.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, acha nikwambie jambo fulani baada ya habari kutrendi siku nyingi mtandaoni kuwa kuna mama ambaye anaitwa Dokta. Ni dokta kabisa, ukisikia dokta dokta kweli anatunza. Sasa sijui kama anatunza kizungu ama kiasilia, ila kwa kuwa nitakupa fursa kwenda kuongea naye mbili tatu, utapata kumjua kiundani zaidi. Acha nimpe nafasi yeye kujitambulisha. Karibu.
Asante sana wasikilizaji wenye mko mnanisikiza siku ya leo. Kwa majina naitwa Daktari Mama Bahati. Usije ukawa na shida na tatizo na magonjwa ukashindwa ni wapi utakimbilia kama naweza kulitatua.
Shida ziko nyingi, labda ungepata fursa kuambia watazamaji wako wale wanaokutazama unatibu aina ngapi za magonjwa?
Ndio msikizaji, una presha imekusumbua kwa muda, una ulcers, una sukari, umevimba mwili wako, kuna pahali mwili imefura, yani umejaribu kujitibu hujapona, una mtoto huko nyumbani ama mtu mzima anaanguka kifafa, msikizaji, umetembea pale na pale, lakini mtoto hajasikia vizuri ama mtu mzima, msikizaji, alafu unahangaika pale na pale, umesoma, una makaratasi, kupata kazi kwako imekuwa ni shida. Msikizaji, naomba unitembelee.
Labda una lingine la kumuuliza mama?
Na atuambie ni anaitunza magonjwa yote kwa aina gani? Je, anatumia ni madawa gani? Madawa ya asilia au dawa za hospitali? Atueleze.
Msikizaji, situmii dawa za kizungu, natumia dawa za mitishamba ama dawa za herbal ndio zenye natumia.
Mama, unatunza ni wagonjwa ambao wanapatikana hapa hapa nchini DRC hususan Uvira ama nje ya nchi kama Burundi, Rwanda, mpaka wanaosafiri kupanda ndege, aidha ni hapa hapa tu Uvira?
Msikizaji unanisikiza, natibu nchi tofauti tofauti. Usiseme natibu hapa hapa, hapana, natibu nchi tofauti tofauti, si Burundi, si Ghana, si Uganda, si Kenya, si Tanzania. Natembea pali mbalimbali na natibu bali mbalimbali. Kila wenye wako mbali nawapa muda wangu, nikiwafikia nawashughulikia.
Bi mkubwa umesikia. Sasa sijui kama mama anaenda anasafiri anapanda ndege anaenda Ulaya ama watu wanatoka wanamkuta hapa. Labda hapo ndio ungetofautishia kitu fulani, kwa sababu watu wanakusifia sana, mpaka watu wa diaspora, watu wako nje ya nchi pia wanapata hizo sifa zako, na leo wamesema mpaka wakuone. Sasa sijui unasafiri na we ndege aza wao wanashuka na kukuta huko.
Au wanashuka wananipata hapa msikizaji. Kwa hivyo kitu cha muhimu, bora ukiwa na namba yangu, hata kama uko wapi, ukinitafutia wapi utanipata. Hapa hapa napatikana hata kama uko wapi.
Na kabla hajatupatia namba yake, tungetaka tumjui, maana navyosikia gisa anavyoongea sio kama mtu hapa kwetu nyumbani. Anaweza akatuambia ametokea wapi na ni kwa nini amekuja hapa.
Ya, yani kabla hajafika hapa huko.
Yeah.
Kwa nini Uvira mama? Kwa nini upende Uvira?
Mimi nimependa hapa kwa sababu nimekuja, shida zenye ziko ni nyingi, nikaona nianze kushughulikia kutibu watu ya hapa.
Basi mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nitakupa fursa pia, nitampa mama fursa ajieleze kwa dakika moja mbili tatu, yeye ni mtu wa aina gani na anapokea wagonjwa aje, na ukiwa na tatizo labda unaweza kuwa na usumbufu hujui maeneo, mama atakupa namba yake, ila yeye sasa atakuelewesha, atapata fursa ya kukuelewesha yeye ni mtu wa aina gani na ukija utafikia wapi, je kuna sehemu, ni mtu mambo hayo mengi na zaidi, atapata fursa ya kujieleza mama. Labda nikupe dakika mbili tatu za kuwaeleza wale wanaokutazama pia na wale ambao ushatunza wakapata zile fursa ya kupona pia. Mungu asifiwe.
Ndio msikizaji unanisikiza, nimetibu ugonjwa mbalimbali na mashida mbalimbali. Kuna wenye wamekuwa na tatizo la kizazi wenye mnanisikiza. Kuna mwenye alikuwa na shida ya kutafuta kazi. Kuna mwenye alikuwa na magonjwa imemsumbua kwa muda. Kuna magonjwa imekuja ikishika watu bwana presenter, huku watu wana shida na magonjwa ya mishipa. Unapata mwanaume mzuri lakini ana shida ya ugonjwa ya mshipa. Amejaribu kutumia dawa za kizungu hajasikia nafuu.
Hiyo ugonjwa iko nyingi sana hapa, ndio nimekuja nikishidi kutibu watu. Msikizaji unanisikiza, wewe ndio na pressure, na pressure inatembea na sukari na inatembea na ulcers. Una dawa fulani zenye wanatumia, lakini wenye mbalimbali wamenifikia kuhusu hiyo magonjwa, nimewapitishia kuwaponesha na dawa zangu za herbal.
Wametuambia kipimo ni dola 20. Ni kweli?
Ndio hivyo, wajadanganya, ni ukweli, ni hivyo.
Sasa mama, sisi ni maskini, sisi ni maskini. Tukiwa labda kipimo ni dola 20 maskini, kumbe hatuji sisi maskini ya Mungu.
Msikizaji, ugonjwa juu nyumba mbaya ama nyumba mzuri, naomba hiyo kwa sababu ni kesi hizo dawa zikiisha niweze kusafiri kwenda kuwaletea zingine. Kwa hivyo ndio kwa maana naomba hiyo dola 20.
Bi mkubwa, labda una lolote lile.
Angetuambia zikiisha na safiri kwenda kutuletea zingine, hatujajua unakuwa unasafiri wapi, unaenda kuchukulia dawa wapi. Njoo tungetaka utuambie.
Mimi naenda kuchukua dawa Tanzania ama Uganda. Ndio.
Ndio nyumbani.
Ndio.
Asante sana.
Basi mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, umemsikia mama in short alivyozungumza. Ni mganga dokta, anatunza magonjwa yote yale ya asilia. Labda mama, na ukimwi pia?
Hapana msikizaji, ukimwi msicheke. Ukijua na hiyo ukimwi msikizaji, imekusumbua kwa muda, una dawa unatumia. Wajua bwana president, unafikia pahali ukaishiwa nguvu, ama kapoteza hamu ya kukula. Hiyo nitakusaidia, lakini sitaponesha hiyo ugonjwa ishe kabisa.
Ila unaweza kumsave mtu akaishi.
Nitamsevu apate nguvu, appetite ya kukula, akule chakula, ameze dawa zake, asidi kuishi duniani, lakini sitaiponesha kabisa. Ndio.
Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino, nilikuwa pamoja naye.
Kabla ya kumaliza, angetupatia namba yake ya simu.
Ni kawaida bwana, unasikia nimesahau.
Ulikuwa na Amida Kabange.
Ya, atakupa nafasi ya kukupa namba ama tupe namba.
Namba ni 0977865219. Hata ukiwa uko wapi, bora huo umeshika hiyo namba, iwe kwa WhatsApp, iwe wapi, utanipata na unifikie niweze kushughulikia.
Ni Kibenge TV.
Ya, kuna swali lingine ambalo kidogo nilikuwa nimepitiwa, mwanadamu sikamiliki. Ya, kuna magonjwa mengi yanatatiza watu, nguvu za kiume, kukosa uzazi, na hivyo vinachangia sana nyumba za watu. Unakuta ndoa leo kesho zinabomoka kwa sababu ya hivyo vitu hivyo. Sijui hapa napo tutapata suluhisho.
Ndiyo, mtapata. Msikizaji unanisikiza, hiyo jamani, hii shida pia imekuwa nyingi huko, sijui ni nini inafanya wanaume wanapata hiyo shida. Dada, niwe unanisikiza ama niwe mwanaume unanisikiza, usiniogope, una tatizo, unakuja nikusaidie. Toka kwa nyumba ukisema naenda Mama Bahati anisaidie. Umefanya ndoa yako imevunjika. Ukitoka kazi pako upite kwa baa, kwa sababu unataka olewe, urudi nyumbani masaa imeenda. Shida yako huna nguvu za kiume. Msikizaji, ukijua ndoa inavunjika kwa sababu huna nguvu za kiume, mke wako ameanza kuanyanya, asianyanye wale siishe, ndoa zivunjike. Kama mimi Mama Bahati niko hapa, naweza kusaidia hilo tatizo.
Labda kuna lingine ambalo mimi nimesahau kukuuliza, ulitaka wateja wako, watazamaji ambao wanakufuata walijue.
Ndio wasikizaji mnanisikiza, ni sisi wakina mama, ikifika hivi mwisho wa mwezi, sisi wakina mama paka mzee aweke pesa yako kando ya kwenda hospitali, kwa sababu ukianza siku zako unaweza enda paka wiki mzima, paka mzee akaanza kulalamika. Ama tumbo linakuuma, unaumwa chini ya kitovu, unaumwa na mgongo, hata huwezi kufanya kazi paka upeleke hospitali. Msikizaji, ukijua na hiyo shida, hiyo shida imechangia kwako kupata mtoto imekuwa ni shida, ama unashika mimba zikitoka. Msikizaji, naomba unitembelee, nitaweza kusaidia, na ndio ugonjwa nimezidi nikitibu watu wa hii mtaa.
Ni
Vipi wale wanawake ambao wanikaa miaka 5, 10 hawana hata kichezo cha mtoto wala hawajawahi kubahatika kupata mtoto, nao je, wanaweza kupata dawa hapa?
Msikizaji, nakuuliza bado nazidi kukwambia, ukiwa na shida ya kizazi, Bwana Presenter, kuna mtu anaweza kuwa alizaa mtoto mmoja na akaingia hizi dawa za hospitali zikaharibu mayai, huyu hawezi kuzaa. Kuna mtu anaweza kuwa alizaliwa hivyo, anaona siku zake kama kawaida, lakini kushika mimba inakuwa ni shida, tumbo yake inakuwa moto, huyo naweza msaidia. Lakini si ule ashai kuzaa kaenda dawa za kupanga kizazi ikamharibu, alafu akanitembelea, huyo sitaweza kumsaidia kwa sababu hiyo dawa itakuwa imeharibu kizazi. Inataka ule ashaanza anaona siku zake kama kawaida na hajawahi kuzaa, huyo naweza kumsaidia, dawa niko nayo.
Ya, kuna unapokea aina ya wateja kama wateja upi? Je, unapokea wateja wote? Kwa mfano kama vile jambazi pia naye ana mahitaji yake, anaweza kuja kutafuta dawa, mambo yake, viongozi. Yani ndo nataka nijue unapokea aina gani ya wateja, watu kama mateja pia unawapokea vitu kama hivyo.
Sasa bwana presenter, jambazi nitampokea nimsaidie na nini? Jambazi mimi siwezi shughulika na yeye, sina biashara mimi na yeye, na au wengine naweza, lakini jambazi sitaweza kwa sababu sina namna ya kumsupport aende auwe fulani ndio apate gari yake. Huyo sitaweza. Ndio.
Ni Kibenge TV.
Address kabisa, mama anapatikana hapo Uvira Mlongwe. Yaani ukifika tu Maveni Fizi Mlongwe, teremka kabisa, unaacha rai, utakuta ni nyumba kubwa juu ghorofa kabisa na rangi ya orange, kama ni orange hapa. Rose ya rose, Wafaransa wanasema rose. Utamkuta mama pale, utaongea naye, itakuwa ni mwisho kabisa wa matatizo yao. Kama unasumbuliwa na matatizo yote yale ambayo unasema haya ni matatizo yananisumbuaga, unakojua kitandani, unafanya nini, hayo yote ni matatizo, we njoo. Hata ukiwa nje ya nchi pia, namba yake ya WhatsApp iko hapo. Kama wewe ni kiziwi au sikii, tutaiweka hapo kwa chini, utaiona ili upate msaada kwa niaba ya Kibenge TV.
Ni Kibenge TV.